Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ambaye unatufuatilia kupitia njia ya mtandao popote ulipo, haijalishi unakaa kilomita 800 ama 8,000 kutoka hapa, kama wanaokaa Brazil kilomita 8,000, 10,000 huko, wanaokaa Marekani kilomita 7,000 na kadhalika, bado mkono wa Mungu uko huko. Biblia inasema mkono wa Mungu sio mfupi hata ushindwe kuokoa. Haleluya.
Amen.
Inawezekana unatusikiliza kwenye gari, iwe ni wakati huu au utasikiliza baadaye, bado neema ya Mungu ni ile ile. Neno la Bwana ni lile lile jana, leo, hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatafuta mashujaa. Huwezi kujua anakutengeneza wewe uwe sababu ya wengine kesho kuponywa magonjwa yao na shida zao. Mwamini Mungu, alafu simama kwa ushujaa. Tuanze kazi. Simama kwa miguu yako mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya.
Amen.
Uninyunyiziaye maji. Mungu anataka kunyunyiza maji ya Roho Mtakatifu katikati ya watu wake hapa. Nyakati za ukame huachi ninyauke, oh, na kupenda.
Uninyunyizia maji nyakati
Hebu imba maneno hayo. Nyakati za ukame
Yesu achi
huachi ninyauke, oh, na akupenda.
Bwana wangu nakupenda, oh, uninyunyiziaye
Nyunyiziaye maji
oh, nyakati za ukame, wewe uachi ninyauke,
nyakati za ukame huachi ninyauke, oh, na akupenda,
Mfalme nakupenda, oh, nakupenda Yesu,
kupenda,
mimi nakupenda Bwana,
kupenda,
oh, mnyunyizi, haleluya, Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu, oh, nakupenda, nakupenda, mimi nakupenda Bwana, Bwana, mnyunyizi wangu, mnyunyizi
nyunyizi wangu, kupenda, nyunyizi wangu,
Bwana, Bwana,
kama mti kando ya mto,
kama mti
kama mti kando ya mto,
hivyo ndivyo,
hivyo ndivyo nilivyo, huachi ninyauke,
haleluya, ninyauke Bwana wangu, Bwana nakupenda.
ona akupenda,
Rudia tena, kama mti
kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, huachi ninyauke,
Rima Bwana, uachi ayakapa rima haleluya, nakupenda
akupenda, na
rama sikidilibo, nakupenda mama sikidilibo, rama sikidilibo, rama sikidilibo, ninyauke
ruhusu Mungu ashuke juu yako, na kupenda, huachi ninyauke, ona akupenda,
Bwana nakupenda Yesu, nakupenda mnyunyizi wangu, oh, nakupenda Bwana, nakupenda,
na kupenda,
nakupenda,
na Kupenda
Hebu mwambie kutoka ndani ya moyo wako, Bwana wangu,
huachi ninyauke, oh, na kupenda,
yeah. Mimi nakupenda
na kupenda,
kwa moyo nakupenda, rapa pa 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 pa,
na kupenda,
mnyunyizi wangu aema
mnyunyizi wangu, oh, na
rapa pa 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 rapo
oh, nakupenda, na kupenda, nakupenda, na kupenda, mnyunyizi, mnyunyizi wangu, oh, na Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme, acha jina lako liinuliwe, acha jina lako lisifiwe, acha jina lako lipewe nafasi ya kwanza. Wewe ni Mungu usiyekosea, ni Mungu usiyebadilika, ni Mungu mwema, ni Mungu awezaye kutenda matendo makuu, ni Mungu wa miujiza, ni Mungu wa baraka. Asante kwa ajili ya siku hii, asante kwa ajili ya wakati huu. Ninauliza Roho wako Mtakatifu mahali hapa, ninauliza mamlaka yako ipitayo mamlaka zote, ninauliza malaika wenye nguvu kuwepo pamoja na sisi kwenye maombi haya. E Bwana, asante kwa sababu Bwana utakwenda kuonekana tena. Asante kwa sababu utamsaidia kila mmoja, kwa maana umekusudia kuinua, umekusudia kuwasafisha, umekusudia kuponya. Ninakushukuru kwa sababu nitayaona matokeo makubwa. Mungu ukitenda na shuhuda zako za pekee zitathibitika mahali hapa. Jina lako liinuliwe, na tunaapa utakapotenda yoyote mambo ya kushangaza, sifa na utukufu tutarudisha kwako katika jina la Yesu. Asante kwa nafasi nzuri hii. Asante kwa kuandaa mioyo ya watumishi wako iliyo tayari kupokea matendo makuu kutoka katika mikono yako. Asante kwa ajili ya midomo yao, kwa maana utaifanya kuwa miale ya moto kwa ajili ya kusimamisha mapenzi na makusudi yako, Mungu mkuu, katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Nyosha mkono wako juu, nifuatishe maneno haya. Wewe uliopo hapa kupitia mitandao ya kijamii, hata wewe pale ulipo, simama. Kama unaweza kusimama, unasimama. Achia maisha yako na moyo wako kwa Kristo. Mungu hazuiliwi na umbali. Hapo atakutana na shida yako. Sema, Bwana Yesu, hakuna Mungu kama wewe.
Bwana Yesu, hakuna Mungu kama wewe.
Unirehemu
Unirehemu kwa rehema zako na fadhili zako.
zako na fadhili zako. Siku hii ya leo ninasimama mbele zako
Siku ya leo
Nasimama mbele za uso wako
cha neema na enzi
neema na enzi, kukushukuru
kukushukuru kwa matendo yako makuu, kwa miujiza yako, kwa maajabu yako.
kukushukuru matendo yako makuu, kwa miujiza yako, kwa maajabu yako.
Naomba unirehemu na kunisamehe dhambi.
Naomba na kunisamehe dhambi, samehe dhambi, nisamehe makosa, nisamehe maovu,
Nisamehe dhambi, nisamehe makosa, nisamehe maovu, nisamehe machukizo, nisamehe madhaifu, nisamehe mapungufu na kukengeuka nilikokengeuka mbali na wewe.
Nisamehe machukizo, nisamehe madhaifu, nisamehe mapungufu kukengeuka nilikokengeuka mbali na Ee Mungu, andika jina langu
E Mungu, andika jina langu kwenye kitabu cha wateule wako, kitabu cha uzima.
kitabu cha wateule,
cha uzima.
Ondoa jina langu kwenye kitabu cha kuzimu, kitabu cha kuzimu.
Kitabu cha kuzimu, kitabu cha kuzimu, nitenganishe roho za mauti, roho za kifo, roho za kichawi, katika jina la Yesu.
Nitenganishe na roho za mauti, roho za kifo, roho za kichawi, katika jina la Yesu. E Mungu Baba, ninakuja kwako kwa ajili ya nyota yangu, kwa ajili ya nyota yangu, kwa ajili ya nafsi yangu.
Ee Mungu Baba, ninakuja kwako kwa ajili ya nyota yangu, kwa ajili ya nyota yangu, kwa ajili ya nafsi yangu.
Ninakuja kwako, wewe uchunguzaye na kuvijaribu viuno, viuno vya rohoni na viuno vya mwilini.
Ninakuja kwako wewe uchunguzaye kuvijaribu viuno vya rohoni viuno vya mwilini.
Naomba unisikie leo na unisaidie kwa jina la Yesu.
Naomba unisikie leo na unisaidie kwa jina la Yesu.
Weka wakfu midomo yangu, weka wakfu midomo yangu, na ninakushukuru kwa kuwa unaenda kutakasa vita.
Weka wakfu midomo yangu. Weka wakfu midomo yangu. Na ninakushukuru kwa kuwa unaenda kutakasa vita.
Takasa vita, takasa vita, takasa vita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Takasa vita. Takasa vita. Takasa vita. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
E Mungu Baba, ninakwenda katika ulimwengu wa roho, ninakwenda katika ulimwengu wa roho.
E Mungu Baba, ninakwenda katika ulimwengu wa roho. Ninakwenda katika ulimwengu wa roho.
Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Hivyo nivalishe silaha zote za Mungu, valisha kweli kiunoni kwangu, dirii ya haki kifuani, chepeo ya wokovu kichwani kwangu.
Hiyo valisha silaha zote za Mungu. Valisha kweli kiunoni kwangu, dirii ya haki kifuani, chepeo ya wokovu kichwani kwangu.
Nipe upanga wa Roho ambalo ni neno lako, na ngao ya imani kwenye mikono yangu, Injili ya amani kwa
Nipe upanga wa Roho ambao ni neno lako, na ngao ya imani kwenye mikono yangu, ya amani kwa jina la Yesu.
nipe aina mbalimbali za maombi na sala na dua katika jina la Yesu.
Nipe aina mbalimbali za maombi na sala na dua katika jina la Yesu.
Ee Mungu Baba, siku hii ya leo ninakusudia kujifungua katika vifungo vya kichawi kwa jina la Yesu, vilivyokamata nyota yangu, vilivyokamata maisha yangu.
Ee Mungu Baba, siku hii ya leo ninakusudia kamata nyota yangu, vilivyokamata maisha yangu.
Imeandikwa kwenye Isaya 22:22,
Imeandikwa kwenye Isaya 22:22,
tumepewa
tumepewa ufunguo wa Daudi mabegani mwetu kufungua yasiyowezekana.
ufunguo wa Daudi mabegani mwetu kufungua yasiyowezekana. Leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakwenda katika ulimwengu wa roho, najifungua kutoka kila gereza, kutoka kila utumwa, kutoka kila mateso, kutoka kila laana.
Leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakwenda katika ulimwengu wa roho, najifungua kutoka katika gereza, kutoka kila utumwa, kutoka kila uteso, katika laana, kwa jina la Yesu.
Hebu endelea kujifungua sasa. Jifungue, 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 jifungue kwa jina la Yesu. Jifungue kila mahali ulipokamatwa, ulipofungiwa, ulipowekwa kwenye mashimo, kwenye magereza. Hebu jifungua kwa jina la Yesu. Jifungue, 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 jifungue. Endelea kujifungua, endelea kujifungua, endelea kujifungua, endelea kujifungua.
Jifungue, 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 jifungue kwa bidii, kwa bidii kabisa, jifungue kila mahali, kila mahali, kwenye mapango, kwenye mashimo, kwenye makaburi, jifungue.
Endelea, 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 endelea. Usikae kwenye kiti. Hebu tembea, tembea. Endelea kujifungua. Usikae mahali kamoja kama umekamatwa. Hebu endelea kutembea, endelea kujifungua. Tangaza unajifungua kwenye nini na nini. Endelea.
Jifungue, jifungue, tangaza, jifungue kwenye kaburi, jifungue kwenye giza, jifungue chooni, jifungue popote pale, tangaza kwenye mapango, jifungue kwenye mapori, jifungue kwenye mibuyu, jifungue kwenye njia panda, jifungue. Fungua nyota yako, fungua nyota yako kwenye kichuguu, jifungue na jifungua kwa jina Yesu. Fungua, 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 fungua kwa bidii kabisa. Bidii yako ndio dawa yako. Jifungue, jifungue, jifungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninajifungua vifungo vyote vya nafsi yangu, vifungo vyote vya nyota, najifungua katika ulimwengu wa roho, najifungua, najifungua kwenye giza, kwenye kaburi, kwenye shimo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema mimi ninatoka. Jifungue kutoka kwenye makaburi, jifungue kutoka kwenye milima, toka kwenye mashimo, toka kwenye minara mirefu.
Yes.
Toka. Mwambie shetani natoka kwa jina la Yesu.
Natoka, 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 natoka kwa jina la Yesu.
Sema natoka, natoka kwenye makaburi, natoka njia panda, natoka kwenye njia kuu. Sema natoka kwa jina la Yesu Kristo. Leo popote waliponifukia, popote waliponikandamiza, hebu sema natoka kwa jina la Yesu.
Natoka. Yes.
Hebu inuka. Ikiwa walikuficha kwenye makaburi, walikuficha kwenye milima, sema natoka kwa jina la Yesu. Sema natoka. Usiwe mvivu kusema. Hebu sema, sema Bwana anasikia kwa jina la Yesu. Tangaza leo, mimi ninatoka katika sehemu yoyote ambayo wamenificha. Tangaza natoka, natoka.
Ruaha, kwenye mto, kwenye ziwa Victoria, ninatoka kwenye milima, ninatoka kwa jina la Yesu, kwenye majabali natoka, toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Endelea kutaja, sema natoka, natoka kwenye madhabahu za Freemason, kwenye madhabahu za wachawi, sema natoka, natoka kwenye vilinge vya waganga, natoka kwenye madhabahu za waganga, natoka, toka, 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 toka kwenye mashamba, kwenye mashamba makubwa, mashamba ya kahawa, mashamba, mashamba, natoka
Yes. Yes. Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Imeandikwa kwenye Mathayo 15:13, kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa.
Imeandikwa kwenye Mathayo 15:13, kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa.
Kila pando lisilopandwa na Bwana kwenye maisha yangu litang'olewa.
Kwenye maisha yangu linang'olewa.
Hebu anza kung'oa magonjwa, anza kung'oa aibu, anza kung'oa umasikini, anza kung'oa, ng'oa, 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 na ng'oa, na ng'oa kwa jina la Yesu. Na ng'oa magonjwa, na ng'oa mateso, na ng'oa aibu, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa. Nang'oa, nang'oa, nang'oa kazini, nang'oa kwa watoto wangu, nang'oa, nang'oa, nang'oa. Endelea kung'oa, endelea kung'oa kila pando lisilopandwa na Bwana. Hebu ling'oe, hebu ling'oe, hebu ling'oe kwa jina la Yesu.
Kasaka. Hebu ng'oa sasa, mwambie, sema leo nang'oa, naitoa nyota yangu popote waliponificha. Ng'oa. Inawezekana katika mwili wako umepandiwa magonjwa, leo ng'oa hilo pando la magonjwa kwenye mwili wako. Ng'oa mateso kwenye ndoa, ng'oa mahangaiko, ng'oa roho ya uasi ambayo ulipandiwa na manabii wa uongo, ng'oa laana za kila namna ambazo ziliharibu maisha yako. Hebu ng'oa, ng'oa kwa jina la Yesu. Sema ninang'oa kwa jina la Yesu. Sema ninang'oa, ng'oa kwa watoto wako, ng'oa kwenye ndoa yako, ng'oa kwenye afya yako, ng'oa kwenye biashara yako, ng'oa kazini kwako.
Yes, yes, yes.
Mwambie nang'oa leo, nang'oa, nang'oa, nang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kuondoa leo, ninaiondoa nafsi yangu, ninaitoa nyota yangu katika hali ya utumwa. Mwambie shetani, leo ninatoka gerezani kwa jina la Yesu. Tuma malaika, tuma malaika sasa wakawatoe, wakakutoe. Tuma malaika kama yule malaika aliyesimama wakati wa Petro akamtoa gerezani. Hebu tuma malaika huyo akakutoe. Inawezekana kuna maneno yaliyosema huwezi kujitoa peke yako. Sema leo natoka kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Natoka, sema natoka. Tuma malaika akakutoa kila kizuizi. Sema natoka kwenye kila kizuizi, natoka kwenye kila gereza, gereza la magonjwa, gereza la ujinga, gereza la utasa. Sema natoka kila kizuizi kilichonikamata. Hebu sema navuka beria zao, navuka vizuizi vyao. Malaika natoka. Sema natoka kwa jina la Yesu.
Yes. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Imeandikwa kwenye Mathayo 18:18, litakalofunguliwa duniani na mbinguni limefunguliwa.
Imeandikwa kwenye Mathayo 18:18, litakalofunguliwa duniani na mbinguni limefunguliwa.
Leo ninakwenda katika ulimwengu wa roho, najifungua kila mahali nilipofungwa kwa jina la Yesu.
Leo ninakwenda katika ulimwengu wa roho, najifungua kila mahali waliponifunga kwa jina la Yesu, najifungua
Najifungua. Hebu endelea kujifungua sasa.
Jina la Yesu Kristo.
Jifungua, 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 jifungua kwa jina la Yesu.
Leo tangaza kujifungua kutoka kwenye kamba za mauti. Jifungue. Inawezekana kuna uko kwenye target ya kufa wakati fulani. Sema nafungua kifungo cha mauti. Sema sitakufa. Sema watoto wangu hawatakufa katika jina la Yesu. Sema biashara yangu haitakufa, kazini mimi sitakufa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema leo najifungua, najifungua kwa jina la Yesu. Najifungua kutoka kwenye kifungo cha aina yoyote. Jifungue, jifungue, jifungue kwa jina la Yesu. Sema leo nimefunguliwa, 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 nimefunguliwa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema najifungua kifungo chochote, kifungo cha utasa, kifungo cha ujinga, kifungo cha ukame, kifungo cha laana.
Yes.
Sema nafunguliwa, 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 nafunguliwa.
Yes. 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 Yes.
Kila kifungo, kifungo cha uasi, sema nafunguliwa.
Raba. Yeke. Robo saya baba. Nisikilize. Biblia inasema hivi, mwanadamu ni roho tena ni mwili.
Maana yake unaweza ukaenda katika ulimwengu wa roho ukaona mahali ulipofungwa na ukafungua, ukaona panel iliyokaa kukushambulia na kuchora michoro juu yako ukajifungua. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Lakini ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14, malaika ni roho zitusaidiazo waliorithi wokovu. Sasa mimi nataka uamini pamoja na mimi. Sikiliza. Ukiamini pamoja na mimi ukafuatisha ninayokuelekeza, sina shaka Mungu anaweza akafungua macho yako ukaona mahali utapoenda na ukafungua mwenyewe. Kwa sababu neema ya Bwana iko pamoja, usiogope. Shida ni watu wanaogopa. Niliwahi kufundisha hili somo hapa, jinsi ya kwenda katika ulimwengu wa roho. Watu wakaanza kwenda, wengine wakaanza kuwa wanaogelea lakini ni nchi kavu. Wengine wakawa wanapiga karate juu. Wengine walienda kwenye misikiti fulani hapa kujifungua. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, walipokuwa wanakufanyia walichokufanyia walikuwa wamekaa nyumbani kwao, lakini kikakupata. Leo tunataka uende ukajifungue mahali popote ulipokamatwa katika ulimwengu wa roho. Achana na kutazama mwingine, kuwa serious na hichi ambacho wewe unajua unakitaka. Nyosha mkono wako juu, fumba macho yako. Baba, katika kitabu kile cha Yoeli ulisema zile nyakati zilizoliona madumadu na parare utakwenda kuzirejesha. Tuko mahali hapa tunapatana. Tulifungwa kisheria, tunajifungua kisheria. Hivyo kila mmoja aliyeamini, ninaomba mbingu zishuke mahali hapa. Ndio maana Yesu alitufundisha ukasema ufalme wako uje. Na sisi tunaalika ufalme wako mahali hapa, mamlaka yako mahali hapa, nguvu zako mahali hapa, ili kwa umoja wetu twende katika ulimwengu wa roho, kila mmoja kwa eneo lake, akiwa na malaika wa Bwana kwenda kufanya vita, kufungua kila kilichofungwa. Kuna watu wamefungwa matumbo, kuna watu wamefungwa biashara, wengine wamefungwa kibali na mambo mengi kadha wa kadha. Roho Mtakatifu, wewe uliye mratibu wa vita hii na maombi, lakini jemedari wetu Yesu Kristo uko pamoja nasi. Naomba midomo yetu ikabebe nguvu kamili ya kutupeleka kwenye ushindi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Imeandikwa.
Imeandikwa.
Yesu ni yeye yule.
Yesu ni yeye jana, leo Na hata milele.
jana, leo, na hata milele. Aliwaponya jana, ataniponya na mimi leo, na ataendelea kuponya kesho.
Ataniponya na mimi leo. Ataendelea kuponya kesho.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninapanda katika ulimwengu wa roho, mahali ambapo nimefungwa, ninapanda katika ulimwengu wa roho, katika anga, katika anga, kwenye kuzimu, ya angani, kwa jina la Yesu.
Ninapanda katika ulimwengu wa roho, mahali ambapo nimefungwa, Ninapanda katika ulimwengu wa roho, katika anga, katika anga, kwenye kuzimu, Kwa jina la Yesu.
E Bwana, e Bwana, neno lako linasema katika kitabu cha Yoshua ya kwamba wale malaika, wale malaika, wale malaika wakawasaidia wana wa Israeli pamoja na Wagibeoni kuwapiga wale wafalme watano kwa kuwashushia mawe, mawe.
E Bwana, E Bwana, Neno lako linasema katika kitabu cha Yoshua ya kwamba wale malaika, wale malaika, wale malaika wakawasaidia wana wa Israeli pamoja na Gideoni kuwapiga wale wafalme watano na kuwashushia mawe, mawe.
Leo katika jina la Yesu ninakwenda.
Leo katika jina la Yesu ninakwenda.
Imeandikwa katika kitabu cha Zaburi 149 mstari wa 8 na wa 9 ya kwamba wakamateni wafalme na wakuu wao na kuwafunga kwa pingu za chuma na minyororo ya shaba na kuwatangazia sheria iliyoandikwa.
Imeandikwa katika kitabu cha Zaburi 149 mstari wa 8 na wa 9 ya kwamba wakamateni wafalme na wakuu wao na kuwafunga kwa pingu za chuma na minyororo ya shaba na kuwatangazia sheria iliyoandikwa.
Leo ninatangaza sheria iliyoandikwa.
Leo ninatangaza sheria.
Isaya 54 14 inasema nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa.
Isaya 54 14 inasema nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa.
Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili imesema sheria ya uzima imenitenga mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili imesema sheria ya uzima imenitenga mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Leo ninawakamata wakuu wa anga Wakuu wa anga kwa majina yao, kwa jina la Yesu ninawakamata, ninawafunga kwa pingu za chuma, kwa jina la Yesu ninawapelekea mawe ya moto, mawe ya moto.
Leo ninawakamata wakuu Wakuu wa anga, kwa majina yao, kwa jina la Yesu ninawakamata, ninawafunga kwa pingu za chuma, kwa jina la Yesu ninawapelekea mawe ya moto, mawe ya moto.
Hebu nenda, nenda, peleka mawe ya moto, peleka mawe ya moto kwa huo ufalme. Piga mawe ya moto, mawe ya moto, mawe ya moto, mawe ya moto, piga, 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 piga kila aliyekufunga, kila aliyekuteka, kila aliyekutesa, piga kwa imani.
Piga, piga kwenye anga, nenda kwenye anga la kwanza mpaka la saba, piga, piga kabisa, peleka moto, peleka moto, peleka moto, anga la kwanza, peleka moto, anga la pili, peleka moto, anga la tatu, peleka moto, anga la nne, peleka moto, anga la saba, peleka moto, anga la sita, peleka moto, anga la tano, peleka moto, sema moto, peleka moto, kila kifungo kikafunguke kwenye maanga yote saba. Hebu sema na peleka moto, moto wa Yesu. Mungu ni moto ulao kwenye maanga yote. Kifungo cha nafsi kinafunguliwa, kifungo cha akili kinafunguliwa, nafunguliwa, nafunguliwa, nafunguliwa kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Imeandikwa katika Ezekiel sura ya 7 mstari wa 9, jicho langu halitaachilia wala sitaona huruma, nitakupatiliza njia zako na machukizo yako yote katikati yako, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana napiga, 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 napiga.
Imeandikwa katika Ezekiel sura ya 7 mstari wa 9, jicho langu halitaachilia wala sitaona huruma, nitakupatiliza njia zako na machukizo yako katikati yako, nami nitajua ya kuwa mimi Bwana napiga, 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 napiga.
Hebu piga, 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 piga hao wafalme, piga hayo mapepo, piga hayo majini, piga, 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 piga. Biblia inasema Bwana anapiga. Hebu piga, piga, piga kila aliyekufunga, piga kila aliyekukamata, piga, piga, usione huruma.
Piga kabisa, piga kabisa mapepo ya angani, piga kila aliyekufunga, piga, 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 piga mapepo yote, piga wafalme wote wa anga, piga kabisa, pasua, pasua viti vya enzi, pasua, piga kabisa kila aliyekufunga kwa sadaka, piga, aliyekufunga kwa maneno, piga, piga kwenye anga, pasua, pasua anga kwa jina la Yesu, piga kabisa, piga kabisa. Hapo ndipo utakapojua ya kwamba Bwana anapiga. Sema napiga kwa jina la Yesu, napiga, napiga kwa jina la Yesu.
Napiga kwa jina la Yesu Kristo. Hebu piga leo, piga. Ikiwa mwanadamu alikufunga kwa uchawi, piga. Ikiwa ni majini, piga. Mapepo, piga, piga wote. Roho za miungu, roho za familia, wewe piga bila kujali, piga tu katika ulimwengu wa roho. Paulo anasema sio kwamba napiga hewa, ninafanya kitu ambacho ni kweli. Hebu piga hapo, mapepo yapo. Kama walikufunga wapo hapo. Ukipiga hapa unapiga kwenye milima, ukipiga hapa unapiga njia panda. Wewe piga kwa jina la Yesu. Sema napiga. Wewe ni lungu la vita. Sema napiga kwenye milima, napiga kwenye majabali, napiga kwenye njia panda, napiga kwenye makaburi, napiga kwenye majalala, napiga. Hebu piga, piga kwa jina la Yesu. Popote walipokukamata wewe wapige. Sema napiga mapolisi wote wa kipepo na wapiga, walinzi wote wa kipepo na wapiga, wachawi wa mtaa ninawapiga kwa jina la Yesu. Hebu piga, piga, piga kwa jina la Yesu.
Piga kabisa, piga kabisa, piga, piga mapolisi wa kipepo, piga magereza wa kipepo. Hebu peleka upanga katika ulimwengu leo. Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Piga katika ulimwengu leo, tembea, piga. Hebu sema napiga, napiga mapolisi wote, mapolisi wa kipepo napiga, magereza ya kipepo napiga, majeshi ya kipepo napiga katika ulimwengu wa roho. Piga, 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 piga kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Imeandikwa katika kile kitabu, katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, kwa waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza mstari 7b imeandikwa, damu ya Yesu Kristo inanisafisha na uchafu wote.
Imeandikwa katika kile kitabu, katika kitabu kwanza, inanisafisha na uchafu wote.
Leo Leo damu ya Yesu yaruhusu na iruhusu ikanisafishe na uchafu wote wa kipepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo damu ya Yesu inairuhusu inisafishe na uchafu wote wa kipepo kwa jina Yesu, kwa jina Yesu.
Hebu endelea kujisafisha, endelea kujisafisha kwa damu ya Yesu.
Jisafishe, jisafishe kwa damu Yesu, ipite kwenye mwili, ipite kwenye mifupa, kwenye mishipa midogo midogo, ipite kwenye tumbo, ikakusafishe, ikanisafishe, ipite kwenye mishipa ya ufahamu. Damu ya Yesu ikasafishe, ikafagie mapepo yote, majini, mahaba yote, maroho machafu yote yanayotembea kwenye damu. Napitisha damu Yesu ikasafishe, ikafagie kwenye unyayo, ikasafishe damu ya Yesu. Hebu iruhusu damu Yesu ipite kwenye utumbo mkubwa, utumbo mdogo, ipite kwenye tumbo lote, ipite kwenye ugongo, uti wa mgongo, damu Yesu ikasafishe kabisa, ikasafishe kabisa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ninaona kuna kitu kimoja. Namuona kuna mtu mmoja yuko baharini. Na naomba tu nisikilize vizuri.
Yes.
Dalili hii huwa ukiingia kwenye siku zako una breed sana. Kwa hiyo toka baharini kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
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 Majini ya baharini, achia!
Majini ya baharini, achia!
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 Achia tumbo langu. Achia tumbo langu. Wewe sumla, wewe sumla, nakupiga, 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 nakupiga. Imeandikwa katika kitabu cha Luka, katika kitabu cha Luka ile sura ya 10 mstari wa 19, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za yule adui.
Ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za yule adui.
Leo kila kazi iliyofanyika katika ulimwengu wa roho kwenye maisha yangu na madhabahu zake, na kanyaga, na kanyaga.
Leo kila kazi iliyofanyika katika ulimwengu wa roho, ile maisha yangu na madhabahu zake, na kanyaga, na kanyaga,
Endelea kukanyaga, kanyaga, kanyaga, kanyaga.
kanyaga, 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 kanyaga kazi zote shetani, kanyaga madhabahu zote, madhabahu za ukoo, madhabahu za miungu, kanyaga, kanyaga kila madhabahu kamata, kanyaga, kanyaga, kanyaga hirizi zote, kanyaga maneno yote, kanyaga laana zote, kanyaga, kanyaga, kanyaga. Imeandikwa, tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na kuharibu kazi zote za adui. Sema na kanyaga, na kanyaga uchawi, na kanyaga laana.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina Yesu.
Bwana Yesu alipoingia hekaluni akawakuta watu wanauza na kufanya biashara hekaluni, akapindua meza, akatengeneza kikoto, akaanza kuwaadhibu.
Bwana Yesu alipoingia hekaluni akawakuta watu wanauza na kufanya biashara hekaluni, akapindua meza, akatengeneza kikoto, akaanza kuwaadhibu.
Leo ninatangaza ya kwamba mwili wangu ni hekalu la Bwana.
Leo natangaza ya kwamba mwili wangu ni hekalu la Bwana.
Kila kiti cha enzi cha wafalme wenye mamlaka ndani yangu napindua.
Kila kiti cha enzi cha wafalme wenye mamlaka ndani yangu napindua.
Hebu endelea kupindua, pindua, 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 pindua laana, pindua kukataliwa, pindua kuchukiwa, pindua, pindua, pindua viti vya kipepo, viti vya kisurutani, pindua kwa jina la Yesu.
Pindua, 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 pindua viti vya enzi vya kishetani, pindua magonjwa, pindua kudharauliwa, pindua kukataliwa, pindua kutokuolewa, pindua kuachika, pindua, pindua, pindua kukemewa, pindua kufedheheshwa, pindua, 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 pindua ujinga, pindua umasikini, pindua viti vya enzi vyote, pindua hasira, pindua chuki, pindua uvivu uvivu, pindua, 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 pindua hasira, pindua, pindua, pindua laana, pindua magonjwa, pindua, pindua kukataliwa, pindua kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Imeandikwa katika Yeremia 51 mstari wa 20 na kuendelea, Mimi ni lungu la Bwana la vita, kwa mimi Bwana atapiga wafalme, kwa mimi atapiga masurutani.
Imeandikwa katika Yeremia 51 mstari wa 20 na kuendelea. Mimi ni lungu la Bwana la vita. Kwa mimi Bwana atapiga wafalme. Kwa mimi atapiga masultani.
Leo, leo, leo ninapiga, ninapiga.
Leo, leo, leo ninapiga, ninapiga.
Endelea kupiga, endelea kupiga, endelea kupiga, endelea kupiga usurutani, endelea kupiga mapepo, endelea kupiga wakuu wa nchi, endelea kupiga wenye mamlaka, wenyeji wa mji, piga kwa jina la Yesu.
Piga, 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 piga wenyeji wa mji, piga, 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 piga masultani, wenye mamlaka yote, piga. Nenda rohoni, piga. Anasema si kama anapiga hewa, hebu piga ufalme wenyewe. Sema napiga, napiga masultani wote, napiga wakuu wa mila, napiga, napiga, napiga viti vya enzi vya mtaa, napiga masultani wa mtaa, napiga, napiga katika ulimwengu wa roho, piga kabisa kwa bidii kwa jina la Yesu.
Endelea kupiga, endelea kupiga, endelea kupiga, endelea kupiga, endelea kupiga kwa jina la Yesu.
Endelea kupiga, endelea kupiga, endelea kupiga, endelea kupiga, endelea kupiga, piga, piga, piga. Hapo ndipo atakapojua kwamba Bwana anapiga. Hebu sema napiga katika ulimwengu wa roho, napiga, napindua pindua viti vyao vya enzi. Hebu sema napindua viti vyao vya enzi, napindua pindua, napita kila mahali, napiga katika ulimwengu wa roho, napiga kwa jina la Yesu Kristo.
Hebu sema maneno haya. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nyota yangu, nyota yangu ilipokuwa imefunikwa, nilishindwa kuwa mbunifu.
Nyota yangu, nyota yangu ilipokuwa imefunikwa, nilishindwa
Nilishindwa kuwa mbunifu.
kumwona.
Lakini leo kwa jina la Yesu ninaamuru ubunifu wa Mungu kwenye nyota yangu uonekane kwa Yesu.
Lakini leo kwa jina la Yesu ninaamuru ubunifu wa Mungu kwenye nyota yangu uonekane.
Hebu ita uamuru, amuru ubunifu wa Mungu urudi kwenye maisha yako. Amuru, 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 amuru ubunifu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hebu jitabirie mwenyewe kuwa sasa shahidi wa maisha yako.
Amuru, amuru.
Kubali kujitamkia unayotaka, kwa sababu nyota yako imerudi. Rudi kwenye asili yako. Kinywa chako kinaweza kutabiri maisha ya kesho. Hebu jitabirie, sema mimi ni mtu fulani, nimepata ubunifu, mimi ni hodari, nguvu ya kushinda katika kila eneo. Hebu jitabirie sasa, jitabirie, kwa maana neno la Mungu linasema Bwana anayaumba matunda ya midomo kwake yeye aliye karibu na aliye mbali. Hebu jitabirie, sema kwa kinywa chako unataka kuwa nani. Hebu tamka, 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 yakatae mabaya, tamka mazuri kukuhusu, tamka mazuri kwa watoto wako, tamka kwenye ndoa yako, tamka kwenye afya yako, tamka kwenye huduma yako. Hebu jitabirie sasa, jitabirie. Bwana anasikia, na wapo malaika wengi mahali hapa wanataka kuyachukua hayo maneno unayoyasema wakayatengenezee mwili na kisha utayaona. Hebu jitabirie sasa kwa jina la Yesu. Sema mimi ni mtu fulani kwa jina la Yesu.
Mimi ni mtu mkubwa.
Sema kwa jina la Yesu. Leo, leo nyota yangu ilifunikwa ikawa haionekani.
Ilifunikwa ikawa haionekani.
Kuanzia leo ninaamuru kwa jina la Yesu, nyota yangu ikaonekane, ikanitafutie pesa, ikanitafutie kazi, ikanitafutie wateja.
Kuanzia leo ninaamuru kwa jina la Yesu, nyota yangu itaonekane, ikanitafutie pesa, ikanitafutie kazi, ikanitafutie wateja.
Nyota onekana, onekana, ikanitafutie mume wangu, mke wangu.
Onekana,
Nyota onekana, onekana. Anza kusema mwenyewe, unajua unataka nini. Anza kusema nyota yako ionekane, nyota yako labda mke. Sikiliza, nyota ya Yesu ilitafuta pesa. Hebu iambie nyota yako leo ionekane, ilete wateja, ilete wafanyakazi, ikuletee kazi, ipate mvuto, uwe na mvuto kwa watu kwa jina la Yesu. Endelea kutangaza, endelea kutangaza, nyota yako ionekane, haitakuwa giza tena, inaonekana, inaonekana, inaonekana kwa wakuu, inaonekana kwa wafalme, inaonekana kwa wenye nchi, inaonekana kwa wenye mamlaka, kwa jina la Yesu.
inaonekana. Endelea kutabiri hivyo, tangaza, nyota yangu inaonekana kwa wakuu, nyota yangu inaleta wateja kwenye biashara, nyota yangu inaleta wateja kwenye kazi, nyota yangu inaonekana kwa mabosi wangu, nyota yangu inaonekana katikati ya watu wengi, nyota yangu inaleta watu kanisani, nyota yangu inaleta watu, inaleta pesa, inaleta watoto wa kiroho, nyota inaleta kila kitu, inaleta majumba, inaleta utajiri, inaleta pesa. Nyota yangu onekana, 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 onekana. Nyota yangu inaonekana kila mahali.
Yes. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo ninaamuru, ninaamuru nyota yangu popote nitakapokwenda nitaenda nayo, ikanipe mvuto kwa watu, ikanipe kukubalika, ikanipe kibali, ikanipe heshima, ikanipe chochote cha haki ninachotaka kwa jina la Yesu.
Leo ninaamuru, ninaamuru nyota yangu popote nitakapokwenda nitaenda nayo, ikanipe uvuto kwa watu, nipekubaliwa, ikanipe kibali, ikanipe heshima, ikanipe chochote cha haki. Kwa jina la Yesu.
Leo nyota yangu kila nitakapokuwepo, uwepo, uwalete watu, uwaonyeshe walio wema pale nilipo, kama ulivyofanya wakati wa Yesu, uliwaleta mamajusi.
Leo nyota yangu leta watu,
Leo, leo nyota yangu kila nilipo, walete walio wema, uwaonyeshe watakaoleta pesa, watakaoniletea fursa, watakaoniletea heshima.
nyota yangu
Endelea kutangaza, endelea kutangaza.
Endelea kutangaza, tangaza, tangaza, tangaza. Nyota yangu ikaonekane, ikaonekane, ikalete fursa mbalimbali, ikalete kazi, ikalete wateja, ikalete biashara kubwa. Nyota yangu ikaonekane mbele ya wakuu, ikaonekane, ikaonekane kwa mataifa yote, mataifa yote, nyota yangu ikaonekane.
Haleluya.
Amen.
Mfuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu siku ya leo umenifanya kuwa mshindi.
Ninakushukuru kwa sababu siku ya leo umenifanya kuwa mshindi.
Narudisha heshima kwako kwa jina la Yesu.
Narudisha heshima kwako kwa jina la Yesu.
Nami natamka kwa kinywa changu ya kwamba yote nimeyapokea, na asante kwa sababu nyota yangu umenirudishia.
Ya kwamba yote nimeyapokea, na asante umenirudishia.
Hakuna tena atakayeichukua wala kunizuia wala kunihangaisha.
Hakuna tena atakayechukua wala kunizuia wala kunihangaisha.
Kwa jina la Yesu ninaita ulinzi nyota yangu ninaiunganisha na nyota ya Kristo Yesu.
Kwa jina la Yesu ninaita ulinzi. Nyota yangu naiunganisha na nyota ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, nguvu ya kushinda iko ndani yangu.
Kwa jina la Yesu. Nguvu ya kushinda iko ndani yangu.
Kuanzia leo ninaita ulinzi wa damu ya Yesu.
Kuanzia leo haita ulinzi wa damu ya Yesu.
Hatua zangu zinalindwa na wewe, mambo yote nalindwa na wewe kwa jina la Yesu.
Hatua zinalindwa na wewe. Maana zinalindwa na wewe kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa sababu umetenda.
Asante Bwana Yesu kwa sababu umetenda.
Amen.